Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama. Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 12 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zinakuwa zikijiri katika channel hii. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Mzalendo, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru kweli daima, pamoja na hili gazeti la Champion. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja kwa kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Profesa Nasreddine Nabi ambaye alishawahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Yanga Afrika na akaweza kutimkia huko nchini Morocco. Na habari hii inasema kumekucha, Simba yatua kwa Profesa Nasreddine Nabi, yamvutia waya mwana afichua siri, rekodi tamu za kocha huyo aliyewezesha Yanga kuweza kufika katika fainali ya CAF na kuweza kutoa mataji sita nchini. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti ambako naambiwa tayari wekundu wa Msimbazi Simba amekwisha kuvuta waya na mwanaye ameweza kufichua siri. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika njanja ya Yanga ipo hapa tu, njanja ya Yanga ipo hapa tu. Kama unataka kuweza kujua hiyo janja ya Yanga basi kamata ile gazeti ambapo naambiwa wapinzani wao kafu hoi Mzize aibua wakongwe. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Try again aondoke Simba, nani aje sasa? Kama try again ataondoka, linauliza nani ambaye ataweza kuja. Msome mtu ambaye wa mpira akupe majibu kupitia uchambuzi uliofanyika katika ukurasa 17 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dabo akomalia mastaa Azam FC huku Ten Hag Varane mbona fresh tu haina noma. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mamelodi pamoja na Wydad ni leo hii Kimbe aacha msala Mbeya City. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ratiba ya EPL leo hii Jumapili, ambako Chelsea atashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Man City majira saa 1 kamili saa 1:30 za usiku pale katika uwanja wa Stamford Bridge, ukurasa 22 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nilikileka kando hili gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Saido Ntibazonkiza na habari hii inasema Ntibazonkiza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji adoko na adondoka na kuweza kufariki dunia uwanja akiwa katika mechi dakika 24 ndipo aliweza kudondoka na mwisho wa siku akaweza kupoteza maisha. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nini kile kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inasema Yanga Sport Club watakiwa kuweza kutafuta msaidizi wa Aucho, huku Rafael Dwanena afariki dunia mara baada ya kuweza kuanguka uwanjani. Kiungo mshambuliaji wa Simba kutimkia Geita Gold, huku Mbeya ya rejea kileleni ligi NBC Championship. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Wamachinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Aishi Salma Nula, na habari hii inasema Yanga Sport Club yaongoza takwimu za ligi kuu, huku Gamondi aanza mikakati ya kuweza kuwakabili RB Leipzig ya ligi ya mabingwa Afrika, na majeruhi yaipasua kichwa Spurs. Simba ya tualiza Wanachama na mashabiki wake. Simba ya watuliza mashabiki pamoja na wanachama wake. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mzalendo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Profesa Gamondi, na habari inasema kocha Gamondi hapania kuweza kupoteza Belouizdad. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC kuweza kujifua Kenya, huku Matola ashusha pressure Simba, Tanzanite ya kubari Nigeria. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chelsea na Man City hapatoshi leo. Ukurasa 22 wa gazeti la Mzalendo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mzalendo, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya kibonzo huyu, lakini pia kwa mbali naona spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pembeni kukiwa na chopa ya jeshi, na habari hii inasema Dr. Tulia atumia urais wa IPU kuweza kujinadi huku kia rasmi mkononi mwa tai. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema viriba tumbo vinatesa wanawake na mswada wa sheria wa uchaguzi, wanasiasa na hisia tofauti, vyama vya siasa vyagawanyika. Chadema asema hakuna kipya kilichofanyika zaidi ya kuweza kuongeza masharti. ACT Wazalendo NCCR yapongeza wabunge, huku wacharuka wakipinga hoja ya kuweza kuwepo kwa ukomo wa viti maalum, nao watofautiana. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lissu atinga polisi Arusha, akutana na Mbowe pamoja na Lema, huku Makonda atoa msimamo wa Samia mwaka 2025. Ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Nipashe sasa, la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mama mjamzito, na habari hii inasema ripoti maalum nyuma pazia wanawake wengi kupoteza ujauzito, na Yanga kuongoza takwimu zote ligi kuu Tanzania bara, mziki mnene magari ya shule janga kimaadili, huku Israel yadaiwa kuweza kushambulia hospitali ya Gaza, Makonda ambana Aweso kero ya maji. Ukurasa 3, ukurasa 9 na ukurasa 12 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Magoya ampora namba Varane, huku DC atangaza vita kaya kwa kukosa bora vyoo na adaiwa kuweza kujua kwa sumu kisa ujumbe mapenzi ya simu na mumewe. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Juma Aweso, lakini pia yupo Doto Biteko, na habari hii inasema Doto Biteko azindua kituo cha kujaza gesi magari 800, huku Majaliwa ataka nidhamu katika utekelezaji wa miradi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema uwekezaji makosa ya kisiasa, mifugo walipa uwekezaji katika masoko ya kisasa, mifugo walipa, mauzo kindanda yaongezeka kwa bilioni 249.1. Katika ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda msikubali kuweza kupotoshaji miradi ya kuweza kukamilika, huku achoma moto nyumba ya mpenzi wake ajaribu kuweza kujua. Katika ukurasa 22, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania kuweza kuandaa mkutano mkubwa wa uwekezaji Dubai, huku mnada wa kimataifa wa kwanza wa chai kesho. Gwiji la habari Habari Leo linaandika taarifa hizo kiundani zaidi. Na nikileka kando hilo gazeti la Habari Leo, sasa tunaangazia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiandikwa Habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako ukurasa mwisho, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Zanzibar pamoja na Tanzania, na habari hii inasema dakika 810 za moto ligi kuu, Taifa Stars yaanza kunoa makali, Tanzanite Queens ipo Nigeria, kazi ipo huku TPRC Papu pamoja na Mwakinyo kaeni meza moja kuweza kuyamaliza Rayvanny Stukizi kuwania Grammy 2024. Ukurasa 9, ukurasa 12 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Habari Leo, sasa tunaliangalia gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya Wanyonge kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Paul Makonda mwenezi wa chama cha CCM, na habari hii inasema Makonda rais amteta ameleta fedha nyingi za kimaendeleo. Makonda funguka na kusema rais ameweza kuleta fedha nyingi za maendeleo, asema hakuna cha kumdai zaidi ya wasaidizi wake kuweza kutakiwa kusimamia na kuzitekeleza hiyo miradi. Asema anayempinga ni sawa na kuweza kupinga mtangulizi wake ambaye aliwaamini na kuweza kumpendekeza kuwa makamu wa rais. Aeleza msimamo wake wa Rais Samia tangu akiwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Habari hii ipo katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge. Machinga sauti ya Wanyonge linaandika taa yakabidhiwa uwanja wa ndege wa Kia, huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Doto Biteko azindua kituo cha kuweza kujaza gesi ya magari, huku mauzo ya mazao ya mifugo nje yafikia shilingi bilioni 249 katika ukurasa 8, ukurasa 7 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo akimuonesha huyu ni Paul Makonda. Lakini pia kwa mbali namuona Awesu Awesu, na habari hii inasema mbabe wa vita afunika kanda ya ziwa, mbabe wa vita afunika kanda ya ziwa. Toka aanze ziara amekuwa na matukio makubwa hajawahi kutokea, huku ni mtu ambaye aliweza kupambanua na kuwa yuko tayari kuweza kuleta chama ili jua na mvua iweze kuwaka. Ni mbabe kweli, maana wapinzani wameweza kupoteana na safari ndo kwanza imeweza kuanza, linaandika gazeti la Mwanahabari, gazeti bora katika ukurasa 9 na ukurasa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hizo zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Magari ya Samia yakabidhiwa kwa wakurugenzi Dodoma, huku CCM kumtaka Waziri Aweso kuweza kumaliza kero ya maji Geita, na kiwanja cha ndege cha Kia chakabidhiwa rasmi taa. Na habari hii ipo katika ukurasa 5, ukurasa 4 na ukurasa 3 wa gazeti la Mwanahabari. Spika Tulia apokelewa kwa shangwe na bashasha Mbeya. Ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Huu ndo mwisho na tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele leo Novemba 12. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Endelea kuitazama na kuifuatilia Sanga TV. Asante na kwaheri.